Naam, karibu tena mtazamaji kwenye habari zetu, habari motomoto zenye ukweli kutoka Kenya na duniani kote. Jina langu ni Eric Masha Douglas. Mzee Onyango afariki dunia, chanzo cha tajwa. Taarifa za kifo chake zimethibitishwa na mtoto wake Joseph Issa ambaye amesema baba yake alifariki majira ya saa 7 usiku baada ya kusumbuliwa na ugonjwa wa shinikizo la damu pressure kwa muda mrefu. Mwigizaji mkongwe wa filamu nchini Tanzania Issa Joseph maarufu kwa jina la Mzee Onyango amefariki dunia usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya jeshi la Lugalo jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wangu, ili kuzidi kupata habari motomoto kwa wingi, bonyeza subscribe, like, share. Taarifa za kifo chake zimethibitishwa na mtoto wake Joseph Issa ambaye amesema baba yake alifariki majira ya saa 7 usiku baada ya kusumbuliwa na ugonjwa wa shinikizo la damu kwa muda mrefu. Joseph Issa amesema baba yake alikuwa akipata nafuu mara kwa mara licha ya kuendelea kuugua ugonjwa huo kwa kipindi kirefu. Mzee alikuwa anasumbuliwa na presha kwa muda mrefu, wakati mwingine hali yake ilikuwa inaimarika na wakati mwingine kurudi tena kuwa mbaya. Safari hii ugonjwa umejitokeza kwa nguvu zaidi na hatimaye kusababisha kifo chake. Mimi bado niko njiani natoka Dodoma, taarifa za mazishi bado hazijapangwa, familia ikikamilisha maandalizi, taarifa zaidi zitatolewa kwa umma, amesema. Kwa mujibu wa familia, msiba upo Kawe 777 jijini Dar es Salaam ambako ndugu jamaa na marafiki wameanza kufika na kutoa pole. Enzi za uhai wake, Mzee Onyango ameonekana katika filamu na tamthilia mbalimbali ikiwemo Babu the Perfect Man, Ripoti, Kimbembe na nyinginezo. Mtazamaji wangu, ili kuzidi kupata habari motomoto kwa wingi, bonyeza subscribe, like, share. Kifo cha Mzee Onyango kimeacha majonzi makubwa miongoni mwa wasanii, wadau wa sanaa na mashabiki wake waliokuwa wakifuatilia kazi zake kwa miaka mingi. Wengi wameeleza masikitiko yao kupitia mitandao ya kijamii huku wakikumbuka mchango wake mkubwa katika kukuza na kuendeleza tasnia ya maigizo nchini Tanzania. Katika maisha yake ya sanaa, Mzee Onyango alijizolea umaarufu wake kutokana na uwezo wake wa kipekee wa kuigiza na kuwasilisha ujumbe wenye mafunzo kwa jamii. Alikuwa miongoni mwa wasanii walioweza kucheza nafasi mbalimbali kwa umahiri mkubwa, jambo lililomfanya kupendwa na watu wa rika tofauti ndani na nje ya sekta ya burudani. Mbali na kipaji chake cha uigizaji, marehemu alikuwa maarufu kwa vichekesho vyake vilivyobeba maadili na mafunzo muhimu kwa jamii. Kazi zake zilikuwa zikigusa masuala mbalimbali ya kijamii, huku zikiakisi hali halisi ya maisha ya wananchi na kutoa ujumbe wa kujenga. Wadau wa sanaa wanaeleza kuwa Mzee Onyango alikuwa mfano wa kuigwa kutokana na nidhamu yake kazini, moyo wake wa kujitolea na mchango wake katika kuwalea wasanii chipukizi. Kupitia ushauri na uzoefu wake, alisaidia vijana wengi waliokuwa wakianza safari yao katika tasnia ya maigizo na filamu. Mtazamaji wangu, ili kuzidi kupata habari motomoto kwa wingi, bonyeza subscribe, like, share.